Letea mubashara kabisa matangazo ya Ruvu Shooting dhidi ya Yanga hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika. Kwanza kabisa, unavyotangaza mpira, unafikiri namna mashabiki wa Yanga walivyojitokeza hapa Kigoma, kulikuwa kuna presha gani kwako ambayo isingekufanya ufanye vizuri kwenye kutangaza?
Sikuwa na pressure kwa sababu ni kazi ambayo nimeizoea na pressure haikuwepo. Kwa hiyo kulikuwa na mazingira tu ya kawaida. Mchezo wa mpira wa miguu siku zote kwa sisi ambao watangazaji, ukishazoea hii kazi basi haikupi pressure. Pamoja na kwamba mashabiki walijitokeza wengi kwenye uwanja huu wa Lake Tanganyika. Mashabiki wa Yanga tumeona, mashabiki wa Ruvu, lakini tuseme tu kwamba ni mpira ambao ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili. Kwangu mimi kazi yangu nimeifanya vizuri tu, haikuwa na pressure hata kidogo, dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Ya inategemea kwa sababu unajua Yanga unbeaten haijafungwa. Na leo Ruvu ameingia kama underdog. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anataraji kwamba Ruvu atapokea mabao mengi. Kwa hiyo ile surprise ya Ruvu ya kuing'ang'ania Yanga, kila mtu imekuwa ni yani imekuwa kama ni kitu ambacho wanapata uhalisia kwamba mpira wa miguu una matokeo matatu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alidhani kwamba pengine Ruvu angeweza kumsimamisha Yanga. Kwa hiyo mpira ulikuwa mzuri kwa dakika zote 90, yani watu wameenjoy soka, sio? Watu walioingia Lake Tanganyika na wale watu ambao labda pengine wamefuatilia Azam TV mubashara kwa kile ambacho nilikuwa nakitangaza mimi, watu wameenjoy kwamba Ruvu wamecheza kwa disiplini kubwa sana kupata ile alama moja. Na hasa ukiwaangalia hawako katika nafasi nzuri katika msimamo wa NBC.
Dakika 90 zimemalizika. Kwanza kabisa, mchezo huu umeuonaje kimbinu, lakini pia kiufundi?
Kimbinu kwa pande zote mbili ulikuwa ni mzuri. Tunasema kwamba mzani umebalance. Kwa hiyo makocha wa timu zote mbili wamefanya mabadiliko kuona kwamba wapate alama tatu, lakini yote kwa yote dakika 90 zimeamua kwamba huko 0-0. Kwa hiyo tumeona tu zile mbinu zimegongana. Kugongana kwake ndio matokeo ambayo sare ambayo tumeiona.
Picha ulivyoona, unaweza ukaizungumziaje tukio lile?
Ile tena sheria ya mwamuzi unajua eh? Sheria ya mwamuzi yeye ndo anajua sheria zote 17. Kwa hiyo amesema sio goli kwa sheria zake mwamuzi sio goli. Kama angesema goli watu wangeka kati wangeanza kama kawaida, lakini sheria za mwamuzi 17 kwa kile tafsiri kwamba sio goli.
Unawaambia nini sasa watu wa Kigoma, Azam TV kuwaletea mubashara kabisa matangazo?
Mimi nafikiri watu wa Kigoma waendelee tu kulipia vingamuzi vya Azam TV. Kuna mambo mengi sana kule, achilia mbali soka, lakini kuna mambo mengi matamu. Kwa hiyo mimi nafikiri kila kitu wao waangalie tu Azam TV na tunaendelea kuwaletea soka mubashara sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu kizuri watu wa Kigoma na vitongoji vyake leo wameenjoy soka hapa, wameenjoy soka na sisi tupo kuwepo kwetu sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema tuendelee kuwaletea kile ambacho kinaendelea katika NBC Premier League.
Shukrani sana.
Asante sana.